Mhubiri 8:11. Ndio mimi nawaambia kweli mimi.
Ecclesiastes. That's why I tell you the truth.
Vijana msizoe uovu.
Boys and girls, don't be used to evil.
Wasichana msizoe uovu.
Girls, don't be used to evil.
Lango la mbinguni utasema niliona fulani.
You won't say, I saw somebody in heaven.
Utasema niliona Yohana.
You won't say, I saw John.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kesho dhiki itakuja.
Tomorrow tribulation will come.
Wamtenda Mungu dhambi, kesho dhiki itakuja. Utamuomba nani?
You're committing sin against God. Whom will you pray to tomorrow when Christ comes?
Maana ukimkosa mwanadamu mwenzako, utamuomba Mungu atasamehe.
Because when you wrong a human being, you'll pray to God and he'll forgive you.
Sasa ukimkosa Mungu mwenyewe, umkose yeye na roho wake mweri umkose yeye, kesho utamuita nani?
Now, when you wrong God himself, you wrong God himself. Tomorrow, who will you call?
Hallelujah.
Hallelujah.
Tusomee hiyo Mhubiri 8:11.
Ecclesiastes 8:11.
Kwa sababu hukumu juu ya tendo baya halitekelezwi upesi, mioyo ya wanadamu hujithibitisha ndani yao ili kutenda mabaya.
Because sentence against an evil work is not executed speedily, therefore the heart of the sons of men is fully set in them to do evil.
Hukumu juu ya tendo baya haitekelezi haraka.
Condemnation upon an evil act is not executed speedily, because God is so persevering.
Maana Mungu ni mvumilivu. Hungojea mwanadamu atubu.
Waits for a human being to repent.
Mungu ni mvumilivu, hungoja sana yeye.
God is so persevering, waiting and giving time.
Hata ufanana kama hasikii.
And sound like he's not hearing.
Unafanya hayo mzima, unafanya hayo huna madhara, kazi zako zinafanikiwa, lakini je, utendalo ni jema?
You are doing that, you are very much sober. You are doing that, no injury with you. Your works are prospering. But now what you are doing, is it right?
Na shetani hufanya mtu awe shupavu kwa mabaya.
And the devil will make one be a champion of evil.
Hata ifanane ni kama wafanya jema.
And sound like you're doing what's good for you.
Hata ushawishi wengine, kwani wewe unaogopa nini?
And even influence other people. What do you fear here?
Hata mwingine ashawishike, na ni kweli, kwani mimi mbona niwe mjinga?
Want to be influenced, and it's very true. Why should I be a fool here?
Hata naye aingie mabayani.
Him too to get to evil.
Ndio nimekwambia
That's what I've told you.
ni mtu awe na wokovu wa kujichagulia mwenyewe saa hii.
You have a choice in your own salvation.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema hukumu juu ya tendo baya haitekelezwi haraka.
He says sentence against an evil act is not executed speedily.
Hata anayelifanya huthibitika kana kwamba anafanya haki.
One doing is confirmed as if his doing was right.
Amelaumu, amechukia, amenungunika, tena yuko sawa.
Blaming, hating, but it's still okay and healthy. No, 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 no.
Kinasema ndugu, msinungunikiane msije mkahukumiwa.
It says, brethren, don't murmur against each other lest you are judged.
Na hukumu ya babaya huja ghafla.
And the condemnation of evil comes suddenly.
Anasema ukimkosa Mungu, ukimkosa mwanadamu, mwana wa Adamu utasamehe.
He says, when you wrong your fellow man, the Son of Man who shall be forgiven.
Je, ukimkosa Mungu
What if you wrong him, God?
na roho wake
And his spirit, whom will you pray unto?
utamuomba nani? Utamuomba nani?
Whom will you pray unto?
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio maonyo haya yote, lengo ni mtu angaa ugeuke.
That's why all these warnings, at least for one to reform.
Lakini kwenu.